Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumeandaa kambi maalum ya matibabu ya madaktari bingwa na watakuja katika mkoa wetu wa Simiyu kuja kutoa huduma kwa wananchi bure kabisa. Tutakuwa na madaktari bingwa zaidi ya 20 ambao watakwenda kutoa huduma hizo bure. Katika madaktari bingwa hao kutakuwa na madaktari bingwa wa mfumo wa mkojo, mionzi, x-ray, ultrasound, CT scan kama tulivyosema, lakini kutakuwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya akili, lakini kutakuwa na madaktari bingwa wa mifupa, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani ambayo ndiyo magonjwa ya moyo, kisukari, figo na presha, lakini tutakuwa na madaktari bingwa wa macho na tutakuwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya pua, masikio na koo. Lakini pia tutakuwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake pamoja na uzazi. Lakini tutakuwa na madaktari bingwa wa watoto, pediatrics, eh? Lakini tutakuwa na udaktari bingwa wa upasuaji na mifupa. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima ni waombe wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kuja kushiriki kambi hiyo muhimu sana ambayo itafanyika kuanzia tarehe 12 Juni mpaka tarehe 16 Juni. Kuja hapa, kuja kupimwa, kuja kufanyiwa upasuaji, kuja kusikilizwa. Ndiyo nafasi pekee yake unaweza kupata nafasi ya kuongea na daktari bingwa. Na tumeandaa hii kwa falsafa moja tu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ya kupeleka huduma kwa wananchi.
Hii kambi ni kambi ambayo itahusisha madaktari bingwa kutoka kanda ya Ziwa na itafanyika katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Simiyu kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16, na kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wiki inayokuja. Na hawa madaktari bingwa baadhi watatoka hospitali ya rufaa ya kanda Bugando, wengine watatokea hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, hospitali ya mkoa wa Mara, hospitali ya mkoa wa Shinyanga, hospitali ya mkoa wa Geita na hospitali ya mkoa wa Kagera. Tatizo ambalo bado lipo, changamoto ambayo bado ipo ni upungufu wa wataalamu. Sasa unapokuwa tayari una jengo, una nafasi, una vifaa, njia pekee ya kuwahi kuzifikisha huduma kwa wananchi ni wale madaktari bingwa mahala walipo unawasogeza kuja katika sehemu uliopo. Kwa hiyo lengo ni hilo. Kwa nini Simiyu? Kwa sababu sasa nafasi tunayo, vifaa tunavyo, lakini madaktari bingwa hawatoshelezi. Ndio maana imebidi tuwalete kutoka katika hospitali zetu zote ndani ya kanda ya Ziwa, ikiwa ni pamoja na hospitali ya rufaa ya Bugando. Wale ambao wataweza kuhudumiwa ndani ya hizo siku, basi waweze kupata huduma kamilifu, lakini kwa wale ambao wanaweza wakahitaji labda matibabu ya ziada katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Bugando, pia tunaweza tukawapa rufaa. Tutatumia pia vifaa vya kisasa zaidi. Kwa hiyo hii ni fursa ya kipekee. Kwa upande wa watoto wadogo pia na wao wana magonjwa yao mengi tu, lakini bado na wao kuna nafasi ya kuonwa. Magonjwa ya mifupa kuna nafasi ya kuonwa. Nimeongelea kuhusu matatizo ya masikio, matatizo ya pua, matatizo ya koromeo, lakini hata magonjwa ya akili pia. Kwa hiyo kimsingi aina nyingi za magonjwa ambazo zipo katika maeneo yetu tumejaribu kuhakikisha kwamba tunapata angalau kama sio madaktari bingwa wawili, basi angalau daktari bingwa mmoja awepo. Kwa hiyo mwananchi mwenye tatizo lolote lile ni vizuri akaja, atakuwa na nafasi ya kuweza kuonwa na kupewa ushauri.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Papu kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.